الأمور فإن كل محدثة بدعة.
Al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass, asili katika ibada ni kukataliwa, kuzuiwa isipokuwa kwa nas. Hiyo ndio asli.
Katika kuitabikisha hii qaida, tuchukulie mfano mzuri wa Imam Malik rahimahullah. Al-Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah asema, sami'tu Malik ibn Anas wa atahu rajulun, nilimsikia Malik ibn Anas, al-Imam Malik amejiliwa na bwana mmoja. Faqala, akamwambia, ya aba Abdillah, min aina uhrimu? Yule ni mtu wa Madina, amuuliza al-Imam Malik, ya aba Abdillah, nianze kuhirimia wapi mimi kwa ajili ya ibada yangu ya haji au umra? Alikuwa atakufanya haji au umra, nihirimie wapi? Qala min Dhul Hulayfa, nenda Dhul Hulayfa pale ukahirimie kuanzia pale, min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale pale alipohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule bwana akamwambia Imam Malik hivi, sikilizeni makini hapa, kisha nitaka kuwauliza ni nani aliyefanana na Imam Malik, ni sisi ama makhurafi? Pima wewe kwa kichwa chako, kwa hisani zako, sikiliza na hukumu kwa insafu. Ni sisi au makhurafi? Ni nani aliyefanana na Imam Malik katika jambo hili? Al-Imam Malik si Wahabi bwana, sije mkadanganywa kwa kila kitu Wahabi huyo, Wahabi huyo. Jamaa wameshika kweli kweli hapa. Al-Imam Malik huyu bwana amwambia nihirimie kuanzia wapi? Ambaye Dhul Hulaifa, pale alipohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule bwana akamwambia Imam Malik, inni uridu an uhrima min almasjidi min indi alqabri, mimi nataka kuhirimia kuanzia Masjid an-Nabawi, katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale nitahirimia kisha nianze ibada yangu. Qala la taf'al fa inni akhsha alayka alfitna, usifanye hivyo, mimi nakuogopea wewe fitna, usifanye hivyo. Sasa si hivi ndio hao mnaowaita mawahabi wawaambia usiongeze bwana, mimi nakuogopea upotofu wewe, nakuogopea fitna, usifanye hivyo. Faqala wa ayu fitnatin fi hadhi, kama vile makhurafi leo, fitna gani bwana? Twasherehekea mazazi ya Mtume sallama, ndo nini bwana? Mtukataza kuna nini kwani? Aha. Jawabu lenu limfanana na huyu bwana. Nawaambia vizuri, angalieni hiki kisa, nani amefanana hao mnaowaita mawahabi na nani amefanana na makhurafi? Utakuta huyu bwana anayejibu amefanana na makhurafi na Imam Malik na amefanana wale mnaowaita mawahabi wanaowakatazeni nyinyi kutoka maana bid'a. Huyu bwana anasema kwani kuna fitna gani katika jambo hili? Innama hiya amyalun aziduha, ni maili chache tunaziongeza bwana, kilomita kadhaa tunaongeza bwana, kuna ubaya gani? Faqala wa ayu fitnatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fitna gani ni kubwa zaidi kuliko wewe kuona kuwa umetangulia katika ubora ambao amefanya upungufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sababu kufanya hivyo wewe unaona utapata thawabu zaidi. Lau kama ingelikuwa ni kheri angeanza kufanya hivyo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fitna kubwa zaidi kuliko wewe kujiona kuwa umejishindia ubora ambao hakupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni sami'tu Allah yaqul, kisha akamwambia mimi nimemsikia Mola wangu Allah akisema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, watahadhari wale wanaokhalifu amri yake hata moja, an amrihi, amri moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata wao fitna au adhabu chungu yenye kuumiza. Atabikisha kuwa al-aslu fil ibada at-tawaqquf, asli katika ibada ni kusimama, usifanye mpaka uone dalili.